Nini maana ya kijicho? Ni mtu kutizama neema kwa jicho lake kisha akaiathiri. Hivi ndivyo inavyoaminika. Kwa hivyo, kumbe jicho lina energy ambayo inaweza ikasafiri na kuleta athari katika kitu, na ndiyo aya tulioisoma katika Surati Al-Qalam. Mtume anaambiwa kwamba wale waliokufuru wanakaribia kukufanya uteleze kwa macho yao, na hadithi mbalimbali zimepokelewa baina ya Waislamu kuhusu jicho. Si lazima yule mwenye kijicho awe ni mtu mbaya. Kuna watu wenye energy kubwa zaidi kwenye jicho, ni mtu mzuri tu. Na ndipo maulama wanazungumzia tofauti ya hasadi na kijicho. Hasadi ni ile nia kabisa ya kwamba neema ya mtu imtoke kwa chuki, lakini kijicho ni kule kushangazwa na neema. Unaweza ukaiharibu ile neema kwa jicho lako. Kwa hivyo Mtume katufunza vipi, namna gani ya kuepuka kijicho. Na wewe ni mu'min, lakini jicho lako linaweza kuathiri, kwamba utakapoona neema yoyote ile, ili kuepusha kijicho, sema masha Allah. Ah, mtoto wako masha Allah. Kwa hivyo kule kushangazwa na ile neema ikiambatanishwa na neno masha Allah, nguvu za kijicho zinavunjwa. Ukiona nyumba ya mtu mzuri, ukiona mtoto wa mtu mzuri, ukiona mtoto wa mtu kafaulu, ukiona fulani kapendeza, ukiona shamba la mtu limestawi, sema masha Allah, fulani kapata mara hii. Masha Allah, mtoto wa fulani. Masha Allah, nyumba ya fulani. Hii imethibitika katika riwaya nyingi kwamba inaondosha athari za kijicho.